Mbaruku, sita ni William Elias, wakati saba ni Wallace Kiango. Nambari 8 ni Merikiad Mezal ambaye amechukua nafasi ya Leonard Boke ambaye alipata maumivu kabla ya mpira kuanza. Kwa hiyo na tukasema sabu ya timu hii ya Mwadui imepungua kidogo kutokana na majeraha ya ghafla ya huyu Leonard Boke. Kwa hiyo nafasi yake akachukua Merikiad Mazel, wakati nambari 9 ni Mohamed Hashim, 10 Uhuru Suleiman na 11 ni Dennis Richard. Kikosi cha timu ya Mwadui. Wakati Simba ni Aishi Manula kama kawaida, goalkeeper nambari 2 Shomari Kapombe, 3 ni Hussein Mohamed, Sergie Pascal Wawa nambari 4, center ni Onyango Joshua, wakati nambari 6 ni Erasto Nyoni, Clatous Chama nambari 7, 8 Jonas Mkude, 9 Medi Kagere na 10 Lali Bwale na 11 ni Perfect Chikwande. Kikosi kamili cha timu ya Simba. Cheza pale Onyango sasa. Chia pale vizuri kabisa Hussein kwake Onyango tena. Simba wakianzia upande huu wa kaskazini mwa uwanja huu wa Kambarage. Hali ya hewa ni nzuri na pichi imetulia kweli kweli. Cheza kule Bwalya. Bwalya anaipenyesha akiwa anakataa pale vijana wa timu ya Mwadui. Gonga tena pale kichwa Hussein tena. Gonga tena pale Bwalya. Jonas Mkude katikati ya dimba pale Jonas. Anarudisha kwake Pasco Wawa. Pasco sasa anapiga moja nzuri kabisa kule kumtafuta Hussein sasa kule. Hussein anakwenda kule Hussein. Hussein Mohamed, Hussein anatisha, Hussein anamwachia pale vizuri kabisa huko Chikwande, lakini pasi inakuwa fyongo ile. Chukua tena kule Chikwande, mpira unatoka nje. Hans Mabena anasema nini? Kona. Mpira unakuwa ni kona na dakika ya 5 ya mchezo. Simba wakianza kwa kasi kweli kweli, wakipeleka mashambulizi yao katika lango hili la timu hii ya Mwadui. Anakwenda kupiga kona ile kule ni Clatous Chama. Asante sana dhamini wetu dawa tatu. Bila kusahau wembe bora kabisa huu ambao unakuwezesha wewe. Pigwa kona moja nzuri kabisa kule hatari katika lango timu. Pigwa tena hatari kule bado tena cheza pale chukua. Cheza kule tena bado kosa Simba hapa nafasi nyingine hapa. Kimbilia kule kwa kasi kweli kweli William Elias sasa. Chukua tena huku, suliza vizuri kabisa pale chezi nambari 13. Ni Messi Clemesala. Wanachelewa, chukua Erasto Nyoni. Erasto Pasco Wawa leo amepanda juu kweli kweli, anamwachia huku Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda Kapombe anamwachia pale vizuri kabisa kiwa anakataa pale Chikwande anaweka chini, mwamuzi anasema Chikwande ndio ucheza foul, mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Unawekwa mpira pale uweze kwenda kupigwa line 1 akielekeza kule dakika ya 6 na kwenda mchezo. Kushaanza pale haraka haraka. Oscar Anania inapigwa moja nzuri kabisa kule mbele, Onyango anagonga kichwa. Katikati pale Jonas Mkude anachelewa, anacheza pale vizuri kabisa kwa Dennis Richard. Unapelekwa kule, inapigwa shuti moja nzuri kabisa katika lango la timu ya Simba kule akiwa toka nje. Na inakuwa ni goal kick. Mpira unakuwa ni goal kick kule, Aishi Manula anaweka pale vizuri kabisa kwa Pasco Wawa. Pasco kushaanza kwa Erasto Nyoni. Erasto bado na ule mpira anatisha Erasto anazunguka bado. Anakwenda kule kwake Josh Onyango. Onyango moja kati ya mabeki hodari kweli kweli katika ukanda huu. Anamwacha kule Kapombe. Pasco Shomari Kapombe anapiga moja nzuri kabisa kumtafuta Chikwande kule, Chikwande anakwenda, Chikwande anakwenda, Chikwande wewe hatari kweli kweli, Chikwande anamwacha Lali Bwalya. Bwalya kwake Chikwande tena, Chikwande kwake Jonas Mkude. Mkude cheza pale kwa Clatous Chama. Chama kule kwake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anaipitisha kule kwake Chikwande, ana haa kweli kweli. Wanapoteza nafasi yao, achukua vijana wa timu ya Mwadui sasa. Anacheza pale vizuri kabisa Harun Baruk. Halfan sasa anapiga moja nzuri kabisa mbele ile. Kumtafuta huku nani yule ni Mohamed Hashim, lakini mpira kutoka nje. Unakuwa na kurusha. Amekwisha anza Simba haraka haraka, Aishi Manula sasa. Kwake Pasco Wawa. Pasco Wawa acheza kwake vizuri kabisa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapitisha moja nzuri kwa Clatous Chama kwake Pasco Wawa. Acheza kule Erasto Nyoni. Erasto Nyoni bado na mpira Erasto cheza kule kwake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein arusha nyuma kabisa huku kwake Josh Onyango, kwake Clatous Chama. Chama anakwenda Chama na mbele zake, tulieni msiwe na haraka. Hawa Mwadui kama ametupania vile leo. Anapitisha moja nzuri kabisa kwa Kagere, Kagere anaingia nao, Kagere anaingia nao, Kagere bado hatari kule katika lango huku, lakini wacheza vizuri kabisa kwa vijana wa timu ya Mwadui. Hii Mwadui hii ndio hii ambayo inashikilia mkia au vipi? Pigo ile moja nzuri kabisa kule pembeni, lakini hakuna mtu. Mwadui walichokifanya ni kwamba wanakaba njia. Kwa hiyo inamaanisha wachezaji wa timu ya Simba na wamekwisha mjua Clatous Chama, Medi Kagere, Lali Bwalya ndio wachezaji wenye hatari, bila kumsahau Shomari Kapombe na Mohamed Hussein pembeni. Chukua kule Lali.
Anamwachia pale vizuri kabisa Shomari Kapombe, anapenyesha ile kwake Chikwande, Chikwande anakwenda Chikwande, Chikwande, Chikwande na ule mpira bado. Chikwande anamwachia pale Shomari Kapombe. Kapombe anaingiza moja nzuri kabisa pale katika lango kule, gonga kichwa kule, cheza pale vizuri kabisa mabeki hawa. Ni Oscar Nania. Chukua tena pale Jonas Mkude. Mkude anamwachia Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapiga moja nzuri kabisa kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, Kapombe, Kapombe na ule mpira bado Shomari. Anarudisha kwake Chikwande, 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 perfect Chikwande anamwachia Erasto Nyoni. Erasto anaingiza moja kwa Meddie Kagere kule, lakini bado chukua tena pale Shomari Kapombe. Shomari anamwachia pale vizuri kabisa kwa Chikwande. Chikwande Pasco anachukua pale Erasto Nyoni, anaingiza moja nzuri kabisa kule, akiwa anakamata kule. Goalkeeper Musa Mbise. Musa Mbise anakamata ule mpira. Hans Mabena anamfuata Clatous Chama, anamwambia bana, dakika ya 9 ya mchezo, mechi ngumu kwelikweli, nzuri. Na hali halisi ya uwanja, mashabiki wamejaa, nyekundu na nyeupe imejaza uwanja huo. Na imesheheni kwelikweli katika kuweza kuhakikisha basi mtanange unakuwa ni mzuri. Napiga pale moja nzuri kabisa kule, anakimbilia kule kwa kasi kwelikweli kule ni Dennis Richard. Sasa mpira umekwisha toka, chukua pale Josh Onyango. Onyango bado Simba wanatawala mpaka dakika hizi 10 ambazo zimekwisha kwenda kwake Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Shomari anamwachia Pasco Wawa. Pasco kwake Josh sasa. Josh anakwenda, Josh Onyango. Cheza vizuri kabisa kwake Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ananyanyua moja nzuri kabisa kule katika lango kule, hatari kule, Meddie Kagere anachelewa pale. Cheza pale vizuri kabisa mabeki wa timu hii ya Mwadui. Inapigwa moja ndefu kabisa huku Josh Onyango anagonga, Erasto Nyoni anakimbilia ule. Erasto anaipitisha, Meddie Kagere anachelewa. Wanacheza kufa mtu au anawekwa chini, mwamuzi anasema Hans Mabena ni foul. Asante sana wadhamini wetu ambao kwa hakika tuko nanyi, Hitmax wembe bora kabisa huu ambao kwa hakika ukiutumia utakuwa katika mandhari mazuri kweli kweli na kukuwezesha basi wewe ukawa katika hali nzuri. Nyoa nywele zako, vinyweleo vyovyote katika mwili wako, iwe ndevu, kichwa na popote pale, tumia wembe bora kabisa, hauleti vipele wala muwasho aina yote. Hitmax moja kati ya viumbe bora kabisa. Bila kusahau dawa tatu, dawa maumivu hii. Pigo faulu ile inatoka nje, inakuwa ni wakurusha ile. Uhuru Selemani akimwambia unacheza mpira gani wewe? Dakika ya 11 kipindi cha kwanza, bao ni 0-0 kwa timu zote. Si Simba ambao ni wageni. Pigo moja nzuri kabisa kule, cheza pale vizuri kabisa kwenda tolewa tena katika lango timu ya Mwadui wa kusini mwa uwanja huu wa Kambarage. Anakimbilia kule Wallace Kiango. Kiango Uhuru Selemani. Uhuru wananyua pale moja nzuri kabisa kwa chukua Pasco wao wanapoteza Erasto John. Nusu uwanja wanachezewa Mwadui. Mwadui walichoamua wao ni kwamba wameikaba kuanzia kati. Kwa hiyo unakuta mipira mingi ambayo inafika kule mbele kule inakuwa haifiki sana katika lango la timu ya Simba. Na mwacha Aishi Manula anakuwa katika mapumziko muda mrefu zaidi. Achukua kule Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ananyanyua moja nzuri kabisa huko kwake Shomari Kapombe, lakini toa ule mpira nje na kona wa kurusha. Anakwenda kurusha mpira ule pale ni Shomari Kapombe kwake Erasto Nyoni. Erasto bado anatisha Erasto kwake Clatous Chama, kwake Erasto Nyoni tena. Erasto anaingiza moja nzuri kabisa kule katika lango la timu ya Mwadui kule, hatari kule, lakini kule bado anachukua kule, hatari kule katika lango kule, cheza vizuri kabisa mabeki wa timu ya Mwadui, kwa hatari kweli kweli. Clatous Chama bado na mpira kwake Jonas Mkude. Jonas Mkude katikati ya uwanja, arudisha kwake Pasco wa nyuma kabisa, Pasco bado. Pasco ananyanyua moja nzuri kabisa kule, gonga tena pale kichwa, chukua pale Chikwande, perfect. Chikwande anamwachia Chama, Mkude anaomba hapo, Chama anarudisha kwake huku Erasto Nyoni, cheza kule kwake vizuri kabisa Josh Onyango. Onyango bado na ule mpira, Josh Onyango anamtoa pale vizuri kabisa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anaipitisha moja nzuri kabisa kule, perfect Chikwande, offside. Dakika ni ya 13, bado bao ni 0-0 kwa timu zote mbili. Si Mwadui ambao wako nyumbani dhidi ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi hawa wawakilishi wakiwa wameingia katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wakisubiri mechi yao moja, aidha wataenda Algeria ama wataenda Afrika Kusini kwa Kaizer Chiefs, ili waweze kuichungulia ile nusu finali. Anakwenda kuweka pale goalkeeper Musa Mbise.
Anapiga moja nzuri kabisa kule katika lango la timu ya Simba kule. Uhuru anakwenda, Uhuru anaingiza moja nzuri kabisa kule katika lango la timu ya Simba kule, cheza pale bado hatari kule, bado vizuri kabisa, cheza pale vizuri kabisa kule. Ni nani yule? Ni Mohamed Hashim, bado wanao vijana timu ya Mwadui, anamtafuta pale Dennis Richard, anaingiza bado, anatisha bado vizuri kabisa huku, rudisha nyuma kabisa huku kwake nani yule? Ni Isa Shaban, bado haya, anapigwa chenga pale, bado cheza pale Simba anakataa, anachukua Clatous Chama, Jonas Mkude, Bwalya lakini wanacheza tena pale vijana wa timu ya Mwadui hawataki mchezo wa wale, wamesema wameamua pamoja kama wanashikilia mkia, lakini tutacheza mpira. Inapigwa ile pale moja nzuri kabisa ule William Elias. Jonas Mkude anachukua ule mpira ule, anamwachia Erasto Nyoni. Erasto Nyoni cheza kule kwake Mohamed Hussein, kwake Jonas Mkude. Jonas Mkude. Jonas Mkude. Dakika ni ya 14. Kama Mwadui ataendelea namna hii watakuwa wamekwisha wazoea Simba. Na Simba hali itazidi kuwa tete kwao. Chukua Mohamed Hussein. Anamwachia Bwalya, Lali Bwalya sasa, Bwalya. Cheza kule kwa Josh Onyango. Onyango. Onyango na ule mpira ule sasa, cheza pale vizuri kabisa huku anachukua Clatous Chama. Chama kwake Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kwake Erasto Nyoni. Erasto anapelesha moja nzuri kabisa kule, anachukua Meddie Kagere, Medi anakwenda Meddie Kagere kule, anatoka chini pale. Inatoa ule mpira nje, inakuwa ni kona. Mpira unakuwa ni kona hiyo. Dakika ni ya 15. Robo ya kwanza ya mtanange huu wa ligi kuu ya Vodacom. Ikiashiria basi mambo ni mazito na magumu kweli kweli. Inakwenda kupigwa kona ile kule kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Inaingizwa pale moja nzuri kabisa kule, cheza pale, chukua Meddie Kagere tena kwake Clatous Chama. Chama anaingiza pale moja nzuri kabisa kwa kichwa Joshua Onyango toka nje, inakuwa ni nini ile? Bado hajatoka ule mpira. Haujatoka, inaingiza tena moja nyingine. No. Kilichotokea hapa ni kwamba wakati mpira ukiendelea, kama hujatoka nje, wale ball boys wale wakaingiza mpira ndani. Ilikuwa anashambuliwa Mwadui. Hans Mabena amemfuata pale, anamwambia wewe dogo, kuwa makini, mpira hujatoka, sijapuliza filimbi, alafu unaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Cheza kule sasa, umekwisha anza Pasco Wawa. Shomari Kapombe. Cheza kule kwake Josh Onyango. Josh Onyango bado na ule mpira Josh. Josh anamtoa pale vizuri kabisa Pasco Wawa. Pasco ananyanyua ule mpira moja mzuri kabisa kumtafuta kule Clatous Chama, anatoa ule mpira nje na kwenda kurusha. Chama anakwenda kurusha ule mpira ule yeye mwenyewe. Asante sana dhamini wetu wembe bora kabisa Hit Max, bila kusahau dakika 3 dawa maumivu. Cheza ule mpira ule. Hey! Mpira unakuwa ni foul ule. Lakini tayari Perfect Chikwende. Haya, maamuzi Hans Mabena alikuwa amekwisha puliza kipenga chake. Perfect Chikwende akapiga shuti kaingia nyavuni, mashabiki wakawa wamenyanyuka kweli kweli juu. Anakwenda kupiga ule mpira ni Musa Mbise. Piga ule mpira moja mzuri kabisa kule, gonga kichwa huku. Unatoka nje, unakuwa tena ni wa kurusha kuelekezwa katika lango la timu hii ya Mwadui. Anakwenda kurusha mpira ule pale ni Shomari Kapombe. Shomari sasa na ule mpira urusha pale vizuri kabisa kwa Kelali Bwalya. Bwalya anapiga ule mpira moja kwake Medi bado anamwachia pale Chikwende kwake Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Shomari bado anatoa ule mpira nje na kwenda kurusha. Anakwenda kurusha ule mpira ni Shomari Kapombe. Amekwisha anza kwake Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anaingiza pale katika lango kule, tola ule mpira tena nje huku. Taratibu unakuja unakwenda kurusha kuelekeza katika lango hili la timu ya Mwadui. Kisha anza Erasto Nyoni. Erasto Nyoni. Erasto anaingiza pale kwake huko, inakuwa ni foul ile. Perfect Chikwende anachezea ule mpira. Simba takriban dakika hizi 18 wamekuwa wakishambulia kwelikweli katika lango hili la timu hii ya Mwadui, na wamekuwa wakifanya mashambulizi makali sana ambayo ama kwa hakika yamekuwa yakileta hali ambayo ni ngumu kwelikweli kwao na kufanya Mambo ni mazito. Na kwenda kupigwa faulu ile kuelekezwa katika lango hili la timu hii ya Mwadui. Si mbali sana, yuko pale Lali Bwale pamoja naye Clatous Chama. Nani anakwenda kupiga faulu ile? Sikiliza. Hans Mabena anasema twende. Bwalya. Clatous Chama anamchungulia Bwalya pale. Mfanya nini? Anakwenda kule Chama anaingiza moja nzuri kabisa. Hatari kule. Gonga tena pale kichwa. Gonga tena ule mpira bado katika lango timu ya Mwadui kule. Cheza pale vizuri kabisa. Chukua kule pembeni kabisa kule anakimbilia hapa. Oscar unakuja huku, anachukua Medi na ule mpira sasa Medi anachelewa Meddie Kagere. Kuja huku anachukua Mohamed Hussein. Jonas Mkude anachelewa ule mpira, anachukua vizuri kabisa pale Uhuru Suleiman. Uhuru ananyanyua mpira mmoja mrefu kabisa kule mbele akimbia Joash Onyango na goalkeeper. Hatari kule katika lango akiwa Aishi Manula wai ule mpira. Cheza pale vizuri kabisa huku kwake Shomari Kapombe anamwachia pale Pascal Wawa. Pascal anacheza kwake Clatous Chama. Chama anapiga ule mpira mmoja mrefu kabisa huku mbele. Kuja ule gonga tena pale kichwa pale Clatous Chama. Kuja pale pasi kuchukua, anachukua Clatous Chama kwake Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda. Shomari Kapombe bado bao ni bila kwa bila. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Huwezi kuamini Mwadui wameisimamisha Simba mpaka hivi sasa. Jonas Mkude kwa Clatous Chama. Chama anaomba kule Mohamed Hussein lakini anachelewa kucheza pale vizuri kabisa mabeki hao William Elias sasa. William Elias na Clatous Chama anakimbilia kule kwa kasi kweli kweli, lakini anawahi Erasto Nyoni. Erasto anaanza Simba tena kwake Joash Onyango. Anamwachia Clatous Chama. Chama ananyanyua ule mpira moja mrefu kabisa kule Pascal Wawa anachelewa pale Meddie Kagere. Unakuja ule mpira ule Uhuru Suleiman sasa Uhuru anaibetule moja nzuri kabisa Mwadui sasa anapata nafasi moja nzuri kabisa kule anakimbilia nao kati kule anakimbilia yule nani yule. Ni Wallace Kiango. Kuja huku tena ule mpira ule cheza pale vizuri kabisa William Elias anakwenda anaingiza moja nzuri kabisa, mpira unakuwa ni kona. Mpira unakuwa ni kona unapigwa kuelekezwa katika lango upande huu wa kaskazini mwa uwanja wa Kambarage Shinyanga. CCM Kambarage. Dakika ni ya 20. Kipindi hiki cha kwanza. Si Mwadui akiwa nyumbani wala Simba ambaye kwisha jipatia bao mpaka hivi sasa. Inakwenda kupigwa kona ya kwanza kabisa iko upande wa timu ya Mwadui. Sikiliza hiyo. Inaingizwa moja nzuri kabisa pale katika lango kule, gonga ule kichwa, lakini mwamuzi Hans Mabena anasema tayari mpira umekwisha toka nje. Inakuwa ni goal kick. Anaweka pale goalkeeper Aishi Manula. Kushaanza kwake Pascal Wawa. Joash Onyango. Cheza pale vizuri kabisa kwake Hussein. Perfect Chikwande. Jonas Mkude, Clatous Chama. Jua linawaka kweli kweli hapa. Chama anauliza nipe nani? Kwake Pascal Wawa. Pasco kwake Clatous Chama. Jonas Mkude. Mbaruku 6 ni William Elias, wakati 7 ni Wallace Kiango. Nambari 8 ni Merikiad Mezal ambaye amechukua nafasi ya Leonard.